Umewahi kukaa na wenzako wanne au zaidi, lakini ukajikuta wewe peke yako ndio mbu wanakuzunguka, hasa maeneo ya juu kichwani na miguuni kwa wingi na kukung'ata? Au la, kama sio wewe basi umewahi kumwona mwenzako ndio akawa anashambuliwa zaidi na mbu kuliko wewe? Kama umewahi kuona hali hiyo, basi ujue uliyemuona anashambuliwa zaidi na mbu kuliko wewe mwenyewe, basi fahamu kuwa huyo ni miongoni mwa watu ambao ni kivutio kwa mbu. Mwandishi Vicky Kimaro amefanya uchambuzi juu ya suala hili na kuandaa makala iliyochapishwa kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, juu ya suala hili. Kwa kawaida mtu mmoja kati ya watano huwa kivutio cha mbu kuliko wengine. Samuel Mzirai, meneja udhibiti wa ubora wa kiwanda cha viuadudu cha Tanzania Biotech Product Limited TPBL kinachoendeshwa na Shirika la Taifa la Maendeleo NDC, ndiye anayefumbua kitendawili hiki. Inaaminika kuwa mbu jike aina ya Anopheles huweza kunusa harufu ya mtu inayomvutia akiwa umbali wa mita 50, kisha kuchukua hatua za kufika eneo hilo ili aweze kujipatia kiburudisho cha moyo wake. Kitaalamu, mbu jike wa aina ya Anopheles ndiye huvutiwa zaidi na kupenda kunyonya damu ya binadamu kuliko madume, ndiyo maana anasambaza malaria kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Jambo la kwanza linalomvutia mbu zaidi ni hewa ukaa. Kwa mujibu wa Mzirai, kuna sababu takribani 6 zinazochangia ngozi ya mtu kuwa na harufu fulani tofauti na mwingine, mojawapo ikiwa ni hewa ukaa ama carbon dioxide, ambayo hii binadamu huitoa kupitia ngozi, ambayo ni miongoni mwa sababu zinazomvutia mbu kumng'ata mtu. Watu wanaoathirika zaidi na sababu hii ni watu wanene, kwa kuwa ndio hutoa hewa hii ya ukaa zaidi inayosababishwa na kuzalishwa kwa tindikali inayotokana na unene. Jambo la pili ni unywaji wa pombe. Kwa mujibu wa shirika la kupambana na magonjwa ya binadamu NIAID, mtu anayekunywa sana pombe yuko hatarini kupata magonjwa yanayosababishwa na mbu. Hii ni kwa sababu mbu huvutiwa na damu ya mtu aliyelewa kutokana na virutubisho vinavyopatikana kwenye pombe ambavyo harufu yake pia huwavutia mbu. Jambo la tatu ni kufanya mazoezi kupita kiasi. Utafiti unaonyesha kuwa mbu jike huvutiwa zaidi na damu ya mtu anayefanya mazoezi sana. Ufafanuzi zaidi unatolewa ni kwamba mtu anayefanya mazoezi sana hutoa tindikali inayoitwa lactic ambayo hutumiwa na mbu kupata nguvu. Wengine wanaoshambuliwa na mbu zaidi ni watu wenye kundi O la damu, na hii ni sababu ya nne. Watu wenye damu kundi O hung'atwa na mbu zaidi ukilinganisha na makundi mengine, hususani A. Mbu hutegemea protini kuzalisha mayai yake, hivyo watu wenye damu kundi O huzalisha protini nyingi ukilinganisha na watu wa makundi mengine ya damu. Jambo la tano ni rangi nyeusi. Ripoti zinaonyesha kuwa watu wanaopenda kuvaa nguo rangi nyeusi hung'atwa na mbu mara mbili zaidi ya mtu anayevaa nguo rangi nyingine. Hii husababishwa na tabia ya mbu ya kuona rangi nyeusi kwa haraka zaidi kulinganisha na rangi nyingine. Sababu nyingine ni ujauzito ama mama mjamzito. Tafiti pia zinaonyesha kwamba wanawake wajawazito huathirika zaidi na magonjwa yanayosababishwa na mbu kama malaria, Zika, dengue na homa ya manjano. Hii hutokana na wajawazito kuzalisha homoni nyingi na kutoa hewa yenye ukaa kwa wingi kulinganisha na watu wengine. Mazingira pia ni sababu nyingine inayoweza kumvutia mbu. Kwa mujibu wa wanasayansi mbalimbali, asilimia kubwa ya mbu huvutiwa zaidi na harufu ya kemikali ya lactic, ammonia, carboxylic na octanol ambazo hutoka kinywani mwa binadamu, kwenye jasho pamoja na gesi ukaa ambayo anaitoa binadamu. Mtaalamu Mzirai anasema na namnukuu, kadri unavyotoa hewa yenye gesi ukaa ndivyo unavyowavutia zaidi mbu. Kutokana na hilo, watu wanene hung'atwa zaidi na mbu kwa sababu hutoa gesi hiyo zaidi ikilinganishwa na watu wembamba. Mapigo ya moyo pia ni sababu nyingine. Mzirai anasema kadri moyo wako unavyodunda ndivyo unavyoweza kuwa kivutio kwa mbu. Kwa mfano, kama unafanya mazoezi na mwili wako ukapata joto sana, lazima mbu watakung'ata zaidi, hasa ukiwa na pumzi ndogo. Mtaalamu huyo anasema kuwa mbu huvutiwa na harufu inayotokana na mabadiliko ya kemikali ndani ya mwili wa binadamu. Anaeleza kuwa mara nyingi mabadiliko haya hutokea au kusababishwa na jasho.
Hata hivyo, Samuel Mziray ameweka bayana njia za watu kujikinga na mbu, akibainisha kuwa ni muhimu watu kupuliza dawa kama aina ya Gliselesfi katika mazingira yote yanayozunguka wananchi badala ya mwananchi mmoja mmoja kupuliza kwenye eneo lake. Namnukuu, ili dawa hii ionyeshe matokeo chanya, halmashauri inapaswa kununua na kupuliza maeneo yote ya wananchi, lakini kusema mwananchi mmoja mmoja apige kwake, jirani yake hapigi, hakutakuwa na matokeo chanya yatakayoweza kutokomeza mbu, kwani wataendelea kuzaliana. Makala hii inapatikana kwa urefu katika gazeti Habari Leo la Machi 5 mwaka 2020 au kwenye tovuti ya www.habarileo.co.tz. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram kama Habari Leo, Sport Leo, Daily News, lakini kama hujasubscribe fanya hivyo kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Tagato James Tagato.